Bado tuko Leonidas Farm jijini Mwanza, mtaa wa Vibandani, Igombe. Shamba hili ni shamba la kuku wa mayai pekee lililojikita hasa katika uzalishaji na usambazaji wa mayai pekee. Shamba hili tangu lianze miaka 9 nyuma limeweza kufanikiwa na kuwa shamba moja la mfano, na mpaka sasa wanafuga hadi kuku 23,000 na kila siku wana uhakika wa kupata zaidi ya mayai tray 450. Sasa unaweza ukajionea jinsi watu ambavyo watu wanawekeza nguvu, pesa na muda wao kuweza kufanya vitu vyenye tija kwa jamii. Tumepata fursa ya kutembelea sehemu mbalimbali ya shamba hili na mtaalamu wa shamba hilo ameweza shughuli nzima inayofanyika katika shamba hilo. Twende pamoja ili uweze kujifunza. Ndani ya shamba hili kuna mambo mengi sana ambayo wewe kama mfugaji wa kuku, uwe mdogo au mtu ambaye unatarajia kufanya biashara hii, ni muhimu sana kuweza kutazama, kwani utajifunza vitu kadha wa kadha. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako aweze kujifunza na kupata updates mbalimbali. Lakini pia tutafute katika mawasiliano yetu hapo kuweza kupata ushauri na msaada wa kitaalamu. Rubaba TV. Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na leo kama ilivyo ada tunakuonesha project za ufugaji na kilimo jinsi zinazofanyika. Na hapa tupo tumeitembelea project mojawapo ili kuweza kuonesha nini ambacho kinafanyika na ili uweze kujifunza. Karibu sana dada.
Asante.
Kwanza tungependa ujitambulishe, wewe ni nani na hapa ni wapi na nini ni ambacho kinafanyika hapa?
Mimi kwa majina naitwa Rebecca Longnusi, ni daktari kwenye shamba la Leonidas Farm. Tunajihusisha na ufugaji wa kuku wa mayai.
Kwenye mko specifically kwa ajili ya kuku wa mayai.
Ndiyo, tunafuga kuku wa mayai peke yake.
Na kwa haraka haraka unaweza ukatuambia labda project ilianza lini na nini ambacho kinafanyika haraka haraka?
Project ni ya takribani miaka 9, kwa sababu alianza na ufugaji wa kuku aina wale wanaitwa kuku poa, baadaye ndo akahamia kwenye project ya kuku wa mayai.
Na kwa nini hasa mmeamua kudili na kuku wa mayai? Kwa sababu kuna kuku aina tofauti tofauti. Kwa nini mmeamua specifically kudili na kuku wa mayai?
Ni kulingana na uhitaji ambao kwa sasa hivi uhitaji wa mayai umekuwa mkubwa sana tofauti na zamani. Zamani walikuwa na base sana kwenye nyama, lakini sasa hivi mayai yamekuwa yanahitajika kwa wingi sana, especially sehemu za vyuoni na mjini katikati.
Sawa. Sasa tungependa kufahamu nyie katika project yenu hii mnafuga kuku wangapi?
Tuna kuku jumla 23,000 ambao kuku 17,000 na kidogo ni kuku ambao wanataga mayai ambayo yako sokoni tayari. Pia tuna kuku 4,800 ambao wao mayai yao ndo madogo bado hayajaingia sokoni. Pia tuna kuku ambao ni vifaranga kabisa au hawajafikia stage ya kutaga.
Sawa. Kwa hiyo kama nimeona mnapokuwa mnafikia hatua pia huwa mnawauza, wakishakuwa mnauza.
Kuna umri wakifika tunawauza kwa sababu tunategemea kuku watage kuanzia wiki ya 16 mpaka wiki ya 90. Kufikia wiki ya 90 tunamwekea maandalizi ya kumuuza, kwa mpaka kufikia wiki ya 100 tunakuwa tayari tumeshawatoa shambani.
Sawa. Pengine tungependa kufahamu kwa sababu kila kitu kinachofanyika huwa kina changamoto. Tungependa kufahamu changamoto ambazo wenyewe kama wafugaji huwa mnazipitia kutokana na ufugaji wenu.
Changamoto ambazo tunapitia, changamoto ya kwanza ni swala la magonjwa. Ndio changamoto ambayo tunakutana nayo. Kuna magonjwa yale ambayo yanakuwa yanakuwepo shambani, mfano kama ugonjwa wa typhoid. Huo ni ugonjwa ambao kukwepa kiufupi ni changamoto kidogo. Kwa hiyo lazima unakuwepo kwa kuku. Japo unakuta ni wachache wanao na wengine unakuta hawana. Ila changamoto nyingine tunakutana na yale magonjwa ya msimu, mfano ugonjwa wa kideri, kuna magonjwa mengine kama mafua. Hayo ni magonjwa ambayo yanakuja kwa msimu. Kwa mfano kama kiangazi tunakumbana sana na ugonjwa wa kideri. Kulingana na ile hali ya hewa, upepo, hiyo inasababisha kuku wanapata magonjwa. Changamoto nyingine ambayo tunakutana nao ni baadhi ya hawa wanyama wa hatari, mfano kama paka, unakuta wanaingia wanakula kuku. Kwa hiyo inasababisha unakuta kuku wanapungua Alafu tena inakuwa ni hatari, kuku akishtuka wanapata stress, kwa hiyo unakuta siku zinazofuata mayai yanakuwa hayapo kwenye mfumo ambao unatakiwa. Pia kuna wanyama wengine kama kenge, nao wanatusumbua sana kwa sababu tupo jirani kabisa na ziwa.
Sawa, sasa mwishoni tungependa kufahamu sasa ni wakati wako wewe waweza kueleza nyie mpo wapi, mnapatikana wapi, na kama kuna chochote kile ambacho mnatamani jamii au watazamaji wetu waweze kuona, basi ni wakati wako wewe kuweza kutuambia.
Kwa sisi tunapatikana mtaa unaitwa Kibandani, ukiwa unaelekea kwenda Igombe karibu na airport. Na tunawakaribisha kwa yule ambaye anataka kujifunza kuhusu swala la ufugaji. Akija tutampokea, tutamfundisha namna ya unavyoanza ufugaji na nini, namna gani unatakiwa uwe na mtaji kiasi gani. Tunaweza tukamsaidia kwa hilo. Pia tuna, kama mteja anahitaji mayai, tuna gari letu lina supply kupeleka mayai mpaka mjini kwa wale waliopo ndani ya mkoa wa Mwanza. Wanapelekewa mayai mpaka sehemu husika. Kama kuna mtu anakuwa na uhitaji, anaweza akafika shambani kwetu au anaweza akawasiliana na mkurugenzi au afisa masoko. Labda niwasaidie namba ya mkurugenzi ambayo ni 0784 30 68 10.
0784.
30 68 10.
Sawa. Nashukuru sana kwa muda wako, na kwanza niwapongeze kwa kitu ambacho mnakifanya. Ni kitu ambacho ni tofauti. Na pengine ndugu mpenzi mtazamaji, kupitia video hii utaweza kujifunza vitu vingi sana, na wataalamu hapa wako wakati wowote kuweza kukusikiliza wewe na kuweza kusaidia. Wasiliana na hiyo namba ili kuweza kupata mahitaji yako ya mayai, lakini pia kuweza kupata chochote kile ambacho unaweza ukakihitaji kwenye ufugaji wa kuku.
Ningependa kutoa ushauri kwa wafugaji ambao wanafuga mifugo ya aina yote, sio kuku peke yake, kujaribu kuwatumia wataalamu wa mifugo kwa ajili ya uangalizi wa afya ya mifugo shambani kwako, kwa sababu ukitumia zile njia za loko kiukweli hauwezi ukafikia malengo, ila ukiwatumia wataalamu wa mifugo itakusaidia wewe kufikia yale malengo ambayo unayatarajia. Kwa sababu usione mtu anafikisha kuku 20,000, kuku anafika mpaka kuku 100,000, huyo mtu anakuwa amejitoa sadaka kwamba lolote litakalotokea mimi nikiwa kama mfugaji kuna changamoto. Ndio maana wanajaribu kutumia wataalamu wa mifugo kwa ajili ya kufikia malengo yao. Ni vizuri zaidi tukaacha kutumia njia za kienyeji kwenye ufugaji, tukawatumia wataalamu wa mifugo kwa ajili ya kufikia yale malengo yetu. Mimi niwakaribishe kwa mtu yoyote atakayekuwa na changamoto, akitaka kufika shambani kwetu anaweza akawasiliana na sisi kwa namba hiyo akapata maelekezo namna ya kufika shambani na namna gani atapokelewa, maelekezo yote atapewa. Asanteni.
Nashukuru sana.
Asante.
Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe, lakini pia bofya makengele na kujulisha wenzako ili uweze kujifunza zaidi. Asante.